Mheshimiwa Mtaturu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Chuo hichi cha bandari ni chuo ambacho kiko kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, ni chuo muhimu sana kwa ajili ya mafunzo haya. Na kwa sababu vijana wanaenda kufundishwa pale, wanahitaji kufundishwa kwa vitendo. Na kwa sababu chuo hichi kina tatizo la kuwa na meli ya mazoezi, ni lini serikali sasa itatenga fedha kununua meli ya mazoezi kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa ajili ya mafunzo ya vitendo?
Mheshimiwa Abbas Mwinyi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ili nami niongeze.
Samahani Mheshimiwa, samahani kidogo, Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa hajajibu bado. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtaturu kama ifuatavyo. Ameuliza ni lini serikali itatenga fedha kwa ajili ya mafunzo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa kwamba katika swala hili pamoja na mambo mengine ya uboreshaji wa chuo hicho ikiwa ni sambamba na ujenzi unaoendelea, zipo pia fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya vifaa vya kufundishia, na kwenye hili swala la meli lipo sehemu, ni sehemu ya mpango huo. Kwa hiyo kulingana na upatikanaji wa fedha tutalikamilisha hilo, na serikali hii imekuwa ikifanya kazi kwa spidi na tutalikamilisha. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Abbas Mwinyi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ili nami niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa chuo hichi kinatoa mafunzo ya aina mbili, yaani nadharia pamoja na practicals. Sasa swali ni kwamba je, serikali inahakikishaje ya kwamba kwa wale ambao wanamaliza swala la nadharia na wanatakiwa wafanye practical, hiyo practical zinapatikana katika meli gani? Nini mchango wa serikali katika kuhakikisha kwamba upande wa pili wa practical unapatikana? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Mwinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ameuliza katika eneo la mafunzo, hasa katika practical training, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na wakala ambaye yuko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu wa TAESA, tumekuwa tukitoa mafunzo hayo kwa wahitimu, lakini pia kuna mpango maalum wa chuo chenyewe cha utoaji wa mafunzo wa mabaharia ambao wanahitimu hapo. Kwa mfano ukiangalia takriban zaidi ya vijana 3,000 waliomaliza katika chuo hicho wamepewa mafunzo, na tunatarajia baada ya marekebisho haya na ukarabati wa chuo pamoja na ongezeko wa majengo, tayari tutakuwa tuna uwezo wa kudaili vijana 4,500 hadi 6,500, na hawa wote wanaingia kwenye mpango wa mafunzo. Tumekuwa tukiwapeleka kwenye meli za wakala binafsi au wawekezaji binafsi, lakini pia zile za serikali. Lakini katika ule mpango wa kupata meli yetu wenyewe kwa ajili ya chuo, na utasaidia katika kufanya practical training, kuwajengea vijana wetu competence na performance katika kazi hii. Asante Mheshimiwa Spika.